Yes, mpendwa mtazamaji, kama nilivyosema, tuko Matowo hapa, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Tunataka tufahamu mapito yake, atajitambulisha, tutajua mapito yake jinsi ambavyo amepita mpaka hapa alipo. Tutajua ni nini amepitia, changamoto gani, maisha yake yalikuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa majina yako?
Majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Amanyise Kabuje, mzao wa Mbeya.
Ndio.
Lakini sasa niko Ubenani namtumikia Bwana.
Okay. Hebu tuone mapito yako. Umepitia mapito gani mpaka kufika hapa?
Tangu naanza huduma ni na miaka 8. Nikiwa kwenye kanisa la EAGGT. Nimepitia mapito magumu sana. Wakati Mungu bado hajanileta katika mji wa Matowo. Nimeabudu miaka 3 nikiwa chini ya mti. Mti mmoja nafikiri Wabena wanaofahamu wanaita muheve.
Miaka 3?
Miaka 3 nikaa naabudia chini ya mti. Mvua zikiwa zinanyesha, tunaabudu hivyo hivyo. Na wakati mwingine tulijaribu kujenga wigo mmoja kama bustani, tukazungusha mabua, tukafunika na masalfeti juu, tukawa tunaabudu humo. Lakini tunamshukuru Mungu aliendelea kuonekana, japo sasa walitukataa sana watu wa mji wa Kanani. Na namshukuru Mungu baada ya kupambana hiyo miaka 3, mwaka wa 4 nikafanikiwa kujenga kanisa ambalo sasa nimeliacha liko katika kijiji cha Kanani. Na baada ya hapo Bwana aliponitoa pale kunileta mji wa Matowo, nikafika hapa vivyo hivyo. Nikafikia kwenye nyumba ya mama mmoja ambaye sasa hivi ni shemasi wangu, anaitwa Mariamu Mlawa. Tumeabudu sebuleni kwake miezi 3. Na baada ya hapo tukajenga tena hema la maturubai. Tumeabudu miezi 3 tena. Na ninamshukuru Mungu mara baada ya kukutana na baba yangu Diamond Fijeru, kwa kweli amekuwa ni faraja kwangu, lakini pia amekuwa msaada mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu mara baada ya kumwelezea mapito ambayo nimepitia kwenye huduma, nilipofika mahali hapa kwa kweli amekuwa sapota kubwa sana. Na baada ya hapo tukajenga kanisa, akasapoti kwa sehemu kubwa. Namshukuru Mungu kwa kweli mpaka hapa tumefika. Kwa kweli amefanyika msaada mkubwa, lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu pia ana moyo wa Injili.
Hebu niambie, toka amechangia mpaka hapa, ameshawahi kufika hapa?
Nafikiri bado hajawahi kufika wala hajakanyaga na hajaiona kazi ilivyo, ila tu anapewa taarifa kwa njia ya mawasiliano.
Okay.
Ndio.
Okay. Sawa, sasa Mungu amekusaidia, umepita pale, wengine wamekufukuza, miaka 3 umesalia chini ya mti, lakini sasa hivi umefika hapa. Hebu tuambie matarajio yako na malengo yako ni yapi?
Matarajio yangu na malengo yangu ni kwamba natamani hapa nilipofika kusimamisha hekalu la Bwana hili, na ninatamani pia sehemu ambazo nitafungua huduma mimi niwe supporter kubwa kwa watumishi ambao watakuwa wakifanya kazi pamoja na mimi. Kwa sababu mimi nimekwisha kupitia changamoto, nazifahamu, naelewa. Kwa hiyo mimi nitakuwa msaada mkubwa pia kuwatia moyo, lakini pia na kuwekeza nguvu zangu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Aisee, mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia ni mapito machache tu hayo mtumishi wa Mungu amepitia. Lakini wakati unapitia yale mapito, hebu tuambie wewe binafsi ili yani uliwezaje kuvuka, ulivukavukaje?
Na namshukuru Mungu kwa sababu alinipa moyo mkuu wa ushujaa.
Yes.
Na unajua ndugu msikilizaji, si kitu rahisi sana kwamba kuna wakati tulikuwa tunaenda kukusanya ukoko wa wali jalalani.
My God.
Na baada ya hapo tunakula sisi, watoto wakiwa shuleni, wakirudi basi tunawagawia ule ukoko, wanakula, wanakunywa maji, wanalala, maisha yanazidi kwenda. Lakini moyoni kwangu sikukata tamaa, nikaendelea kumtumaini Mungu. Na mpaka sasa ninaamini Mungu ataendelea kunifanyia mambo makubwa ya tofauti ambayo watu wengine wakishayaona watafikia amekuja hivi hivi. Hapana. Mungu huwa anafanya kutokana na vile mtu anavyoamini na anavyomtumaini.
Wow. Hebu tuambie unamtiaje moyo? Kuna mwingine sasa hivi ni mchungaji sasa ndo kama hivi anaanza, anaona kama huduma ngumu. Wewe uliopitia kwenye huduma ngumu unamwambiaje?
Mimi ninachotaka kusema na nimtie moyo tu kwamba Usione kama unapoomba, Biblia ndio maana imesema ombeni bila kukoma, na anasema mtafuteni naye anaonekana. Na niseme hivi tu kwamba Mungu yupo, usikate tamaa na endelea kulitumaini jina la Mungu pekee, kwa sababu lenye Mungu mwenyewe ndio mwenye kuleta matokeo, kwa sababu kazi sio ya kwetu sisi, kazi ni ya Mungu. Na ndio maana anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayenisikiliza wakati na majira haya, endelea kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu, atafanya. Na usikate tamaa, kwenye magumu ndipo Mungu anapoonekana.
Kwa hiyo wewe ile miaka yote umepita na sasa hivi Mungu amekuwezesha. Hebu tuambie kwa neema kidogo hii uliopewa. Una jambo gani la kumwambia mtu?
Kwa kweli na ninapenda kusema hivi tu kwamba iwe ni sehemu tu ya kujifunza kwamba kwenye safari lazima upambane na vitu vigumu. Hakuna baba isiyo na mlima. Na ninaamini tu kwamba ndugu msikilizaji, jambo la muhimu sana la kukueleza ni hili kwamba ni vema sana popote, hata ukiwa jirani ukafika tu mahali hapa katika mji wa Matowo, vijiweni hapa ukajifunza, tukajengana mawili matatu, na Mungu atakuvusha kwenye wakati ambao unakuwa unao mgumu.
Amen. Mpendwa mtazamaji, tulikuwa hapa Matowo, wilaya ya Wanging'ombe huku mkoa wa Njombe. Ndugu yangu mchungaji hapa ni mapito machache ambayo amepitia, lakini Mungu amemwezesha, alivuka katika yote na yote. Hata wewe mchungaji unayepitia mapito magumu, hebu muamini kwamba Yesu anaweza na Yesu anaponya na Yesu ndio kila kitu. Haijalishi wanadamu waseme nini, wanadamu wana maneno, lakini yuko Mungu analo neno. Unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji na kusikia wakati?
Nashukuru sana. Niseme hivi ndugu msikilizaji, Mungu wetu yeye ni jana, leo na hata milele. Na niamini tu kwamba kama Mungu aliweza kuwavusha Israeli kwenye bahari ya Shamu wakapita kwa mkono wake, ndivyo ambavyo Mungu anaweza kukuvusha hata wewe, uwe kwenye magumu, uwe kwenye mepesi, endelea kumwamini Mungu.
Amen. Uwe kwenye magumu, uwe kwenye mapesi, endelea kumwamini Mungu, utapita. Nikushukuru sana Mchungaji Daniel. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante. Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali. Barikiwa sana.